Saba kina marekebisho ya serikali, Mheshimiwa Eric James Shigongo pamoja na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, sifa moja kubwa ya serikali ya awamu ya sita ni usikivu kwa wananchi wake. Serikali imesikia na nimesikia maelezo ya Mheshimiwa Waziri, ingawa lengo hasa la kutaka jambo hili liandikwe kwenye sheria ilikuwa ni kuepuka kuwa pengine na waziri huko mbele ambaye hatakuwa mzalendo na mwaminifu kama ilivyo kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Kwa sababu kitu kikiwa kwenye kanuni, Mheshimiwa Waziri anakuwa na discretion ya kutunga kanuni, lakini sheria hauwezi kuigusa. Leo hii tuna Mheshimiwa Mpina na Mheshimiwa Mwigulu. Namwamini sana Mheshimiwa Mwigulu, na kwa commitment aliyoifanya hapa ndani Watanzania wanamsikia, ambao naamini huko nje kuna furaha kubwa sana kwa uamuzi aliosema. Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, naomba tu nitoe hoja hiyo na nikubaliane na mambo aliyoyasema ya kwamba bilioni 50 zitatumika, lakini nilikuwa na ombi, Mheshimiwa Spika, nilikuwa na ombi bunge lilete hapa bungeni sheria ile ya uwezeshaji wazao kiuchumi ya mwaka 2005 ili tuifanyie marekebisho, ili tuweze kueleza kila kitu wazao wanatakiwa kufanya nini ndani ya sheria ile. Mheshimiwa Spika, tulipotunga sheria ile kwa maelekezo ya bunge lako tukufu,
Sasa ngoja ngoja Mheshimiwa, ombi lile la jumla limeeleweka kwa sababu kwenye ngazi hii tuko kwenye kutunga sheria. Sasa ukianza kueleza ile sheria tena kidogo tutakuwa tunachanganya mambo. Labda kama bado uko hapa. Kama ni kuhusu ile sheria, ombi la jumla umeshaleta kwamba ile sheria inahitaji marekebisho.
mimi naomba niseme tu kwamba nimekubaliana na bilioni 50 alizozitamka na Watanzania wamemsikia. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na marekebisho mawili hapo. Kulikuwa na A pamoja na B. Kama unaona, B ilikuwa ninaomba kuondoa kabisa ibara ndogo ya 4 ambayo Mheshimiwa Spika nikiisoma naiona ni kama uchochoro wa kufanya kile kile ambacho tumekibadilisha kwenye ile ibara ya kwanza. Naomba nisome. Inasema, endapo taasisi nunuzi haijapokea ofa zinazokidhi vigezo kutoka kwa watu au kampuni za ndani, ununuzi uliotengwa utaondolewa na ikiwa vigezo bado viko halali, ofa mpya zitatangazwa kwa mara nyingine kwa misingi isiyo na upendeleo. Tafsiri ni kwamba sasa itatangazwa kwa mara ya pili bila huu upendeleo ambao tumeweka kwenye ibara ya kwanza. Sasa mimi nilikuwa naomba hiki kipengele, kama tumekubaliana kwenye bilioni 50, hiki kipengele Mheshimiwa Spika ya namba 4 tukiondoe, sioni sababu ya kuwepo, ili tutimize kabisa adhima yetu ya kuwatetea wazawa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shigongo, hii ikishawekwa shilingi bilioni 50 na umekubali kwamba hii bilioni 50 kifungu cha A kinaweza, kifungu cha kwanza kinaweza kubaki, kifungu cha kwanza kinaweza kubaki kilivyo na hii bilioni 50 ikawekwe kwenye kanuni kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Hoja yako ya kuondoa hii namba 4 bado inakuwepo kama kile kiwango kikipandishwa mpaka bilioni 50?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu inakuwa itakiwa endelee kuwepo.
Hebu nieleweshe mimi hapa, maana jamani ndo tuko kutunga sheria.
Naomba nikufafanulie.
Ngoja ngoja kwanza ili uelewe kitu gani sijaelewa. Ukisema hii iondoke, bilioni 50 ni sio parefu sana, lakini ni parefu. Ikatokea kwamba hivyo vigezo vimeshindikana, hiki kifungu kina shida gani? Kama wakishapandisha kwamba 50, kama wapo wanaoweza wazawa si watapata? Ni pale ambapo sasa hii ni bilioni 50 alafu bado imeshindikana, ndo kifungu hiki kitaisaidia serikali kwamba iendelee na hiyo kazi, maana la sivyo kazi itasimama. Ama bado hata kama imeshindikana bado iwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na hicho kipengele cha pili nikiondoe.
Asante sana
Asante Mheshimiwa.
Waheshimiwa Bunge, nadhani mmeelewa hoja ya Mheshimiwa Shigongo.
Kwa sababu hiki kifungu cha 4 hapa ni muhimu kiwepo, kwa sababu mwanzo kilitangazwa watu wameshindwa. Sasa ukisema utaendelea tena hivyo hivyo tena, sasa serikali itasimama na sisi tunataka kule mambo yafanyike majimboni, itakuwa mtihani. Kwa hiyo hoja yake ameiondoa kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Waziri alishajibu kwamba ataenda kuifanyia kazi kwenye kanuni. Kwa hiyo hivi kilivyo hapa ni sawa kwake yeye. Sawa, sasa kifungu hiki pia kina marekebisho kutoka kwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipendekeza kwamba katika hii ibara ya 57 kwamba kwanza yale maneno ya kanuni yaondolewe, na nafurahi kwamba imekubalika kwanza kuweka fedha badala ya kusema kanuni. Lakini nilipendekeza ziwe bilioni 100, wazawa wapewe room kubwa, wigo mkubwa wa kutenda tenda kubwa ndani ya nchi yao. Fedha hizi ni za kwetu, hatuna sababu hata ya kulembalemba kuanza na bilioni 50. Twende kwenye bilioni 100 ili tutoe nafasi kubwa zaidi kwa Watanzania. Tumeshapigwa mno muda mrefu.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kile alichokisema Mheshimiwa Shigongo na ambacho amekuja kurudia Mheshimiwa Mpina, kile alichosema Mheshimiwa Shigongo kilikuwa kinahusisha kuhusu kutangaza ndani kwa makampuni ya ndani yapate fursa ya kufanya nani hiyo kwa bilioni 50 na kwa bilioni 60 iende kwa international tendering. Tumeona hiyo tuikubaliane nayo, lakini hii ambayo ameisema Mpina tumeitafutia dirisha lingine lile kwamba kwa kadri kazi zinavyokuwa kubwa tumewapa fursa, nadhani yatakuwepo kwenye marekebisho mengine. Tumewapa fursa Watanzania kuwa kiongozi kwenye mradi. Ni jambo kubwa sana hili, kubwa mno, ni kubwa hata kuliko hiyo bilioni 100. Yaani hapa tu ni Watanzania kujiamini. Maeneo mengi Mheshimiwa Spika, ilikuwa inatokea Watanzania akipewa hata kibali cha kuagiza sukari anaenda kukiuza kwa watu wengine. Watanzania wajiamini, akipewa kazi aifanye ili kujenga capacity. Kwa hiyo tuna jambo tumeliweka ambalo ni kubwa. Kimsingi tumekubaliana na maoni ya waheshimiwa wabunge yote haya ya kuwafanya Watanzania wa enjoy stake, wawe viongozi kwenye shughuli za uchumi ndani ya nchi yao. Kwa maana hiyo, hii tuliyoweka 50 ni kwa ajili ya tendering, lakini kwenye ushiriki tumeongeza hata inayozidi na hiyo 100. Kwa hiyo ni washawishi waheshimiwa wabunge kwa hii setup tuliyoweka bado ina cover maoni hayo yote ya waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anasema kwamba ameshaweka mahala. Sasa mahala ni kwenye ibara gani ya mswada huu? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ni ya kwetu sisi, rasilimali hizi ni za kwetu. Bajeti tunazozipangia kuawadi watu kwenye zabuni na kwenye shughuli zingine zote ni fedha za Watanzania. Kuna uoga gani wa kuwapa bilioni 100? Wakishindwa si tutaenda hiyo option ya pili? Kwani kuna tatizo gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, nalishawishi bunge lako likubali kutoa hiyo favor kwa Watanzania waweze kufikia ule wigo wa bilioni 100.
Mheshimiwa Mpina, toa hoja yako. Serikali ilishatoa ufafanuzi. Haya, umeuliza swali, anataka kukujibu kabla hujatoa hoja.
Kisema kiko wapi Mheshimiwa Spika, hatujakifikia tu vile vipengele vya upendeleo tumeviweka kwenye ibara ya 61 tutakapofikia, ambayo tunasema Watanzania wataruhusiwa kuomba kazi, aoneshe tu line up nyuma makampuni makubwa ambayo atakuwa nayo. Kwa hiyo hilo nadhani ni jambo ambalo linawapa fursa kubwa zaidi Watanzania kuliko hata hiyo bilioni 100.
Haya, Mheshimiwa Mpina, kifungu cha 61 kinaeleza hapo 1, 2, 3. Kuna maelezo hapo anayoyasema Mheshimiwa Waziri. Soma hiyo namba 2 hapo. Tekeleza mikataba, kampuni hizo zinaweza kuanzisha ushirika kwa lengo la kuimarisha uwezo wake. Kwa hiyo na namba 3, waziri anaweza kutengeneza kanuni zitakazoainisha taratibu za kujenga uwezo kwa kampuni za ndani chini ya kifungu hiki. Haya, umeshaelewa ama unataka kutoa hoja?
Nimeshaelewa actually haihusiani na hapa, lakini nachotaka kusema hiyo ibara hiyo ya 90 haihusiani na hiki tunachokizungumza hapa, lakini nataka niseme hivi, kwa sababu serikali wamekubali walau kuanzia na hiyo bilioni 50, sisi Tutaendelea kadri tutakavyoona kushauri tena kupandisha hivi viwango, lakini kwa sasa hivi kwa maana ya hatua hii ya kuongeza mpaka bilioni 50 tunaipongeza serikali, tuanzie hapo, lakini tuendelee kupandisha viwango hivi.
Sawa, asante. Shukrani. Asante sana waheshimiwa wabunge. Kifungu cha 57 pamoja na marekebisho ya serikali kina